Sawa sawa. Tumalizie mazungumzo yetu, Agnes. Shughuli hii inaonekana kwamba ni kubwa na hata washiriki wake pia, kuanzia yule atakaye kuwa ndio mgeni wa heshima na wengine wengine watakuwa kuwepo. Inaonekana ni shughuli kubwa zaidi. Imekuwa kwaje mpaka mmeweza kumudu hii?
Kwanza ni kweli shughuli ni kubwa sana kwa sababu kama unavyoona kwamba mgeni rasmi ametupa heshima kubwa sana kutambua mchango wetu.
Na ni kwa mara ya kwanza anashiriki shughuli za.
Ni mara ya kwanza toka ingie madarakani kwa shughuli ya wanawake na tumeipa uzito mkubwa sana na tunategemea viongozi wengi, watu wengi, lakini mpaka mama wa nyumbani atakuwepo. Kwa hiyo ni siku nzuri ya kujichanganya pamoja na kufurahi. Na pia vile tunawashukuru sana wahisani na wadau wa wanawake kwa sababu wametushika mkono mpaka ambavyo tumeweza kutimiza hii ndoto. Ndoto yetu kubwa ilikuwa ni kwamba siku moja tuweze kufanya kitu kikubwa chenye hadhi ya kimataifa ya kuwakutanisha wanawake. Kwa tunashukuru sana kwamba wametuwezesha kufika hapa.
Kufika hapa. Patricia, maneno yetu pia kuweza kusema na pia kama utatumalizia na wimbo ule wa nimekuwa siku hizi nimekuwa siku hizi kila mara nalia.
Hiyo nyimbo ni ya Mama Shakila.
Aha. Hamkuimba nayo wakati ule?
Albamu moja mimi na yeye.
Albamu moja.
Maneno hayo.
Nadhani lakini unaweza unakumbuka kumbuka?
Nakumbuka lakini siruhusiwi kuimba nyimbo yake.
Aha, sawa sawa. Nini ambacho ungependa kusema labda cha mwisho mwisho?
Mimi cha mwisho nasema wakina mama waje kwa wingi, wakina baba waje kwa wingi na vijana pia waje kwa sababu pia tunawahitaji. Labda tu niwape kidogo siku hiyo nitawaimbia nyimbo gani. Leo ni siku ya wanawake duniani, hatuna budi kusherekea. Wanaume wanawake kwa pamoja kufanikisha kuwa sawa kijinsia. We mama, we baba, kijana, sisi sote ni sawa. We mama, we baba, kijana, sisi sote ni viongozi. Nyimbo kama hiyo wakaribie waione mwanzo mwisho.
Aha. Sawa sawa. Asante sana. Kuna neno la mwisho?
Neno la mwisho ni kwamba pamoja tunafanikisha, kwa hiyo tushikane, hata kwa wale ambao hawataweza kuhudhuria hii siku, bado tunaomba ujumbe ufike wote Tanzania nzima kwa popote pale.
Ni sehemu gani tena?
Tutakuwepo King Solomon Hall, iko pembeni ya Namanga, na kwa wale ambao watataka kuweka booking na kujua taratibu wanaweza kutupigia simu namba 0754 095 017.
Niseme nashukuru kwa muda wenu. Asanteni kwa kuja. Na niseme sana, bila shaka huenda kwa pamoja hiyo na sisi tukaweza kujiongea siku hiyo angalau tuweze kuona haya mliosema je yanatokea. Niwashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante kwa kuamka pamoja nasi pia katika matangazo haya. Ana Mwasioke ndiye amekuwa mwenzangu katika kuamka kwa siku ya leo ya Jumapili kwenye matangazo haya ya Jambo Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki matangazo haya, niseme asante na asubuhi njema.